Namshukuru Mungu.
Jana ufanikiwa kuondoka na alama tatu katika uwanja wa Ushirika pale Moshi. Tuambie tu plani zako, lakini na kile ambacho kilitokea moja kwa moja na ushindi wa goli 3.
Awali ya yote kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo yale ya jana, na kubwa zaidi nawapongeza vijana wangu kwa kazi kubwa walioifanya. Haikuwa rahisi, ilikuwa ni mechi ngumu, kucheza timu ambayo inajaribu kujinasua huko iliko. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi yenye ushindani mkubwa. Kwa hiyo yote kwa yote nawashukuru vijana wangu kwa kazi kubwa walioifanya, na kubwa niwashukuru mchezaji wangu wa 12 ambaye ni wapenzi wangu wa Simba Sports, wanachama na wapenda soka ambao walijitokeza kuja kwa support vijana wangu. Yote kwa yote ili imeshamalizika, tunajipanga na mchezo ujao.
Kocha, licha ya mashabiki pengine kutoa maneno ya hovyo kukulenga wewe, bado unaonekana kuwa na imani. Pengine nini ambacho kinakupa imani kila siku na kuzungumza vizuri hata kama wakikukwaza?
Labda niseme kitu kimoja, huu ni mchezo wa mpira. Na mchezo wa mpira unapendwa na watu wengi. Na watu wanaopenda wako aina mbalimbali. Kuna wengine wanataka matokeo tu mazuri, kuna wengine wanajua soka. Sasa hao wote ni wapenzi wangu na ni wapenzi wa Simba, na waheshimu kwa kauli zao, kwa maneno yao, lakini kubwa ni kwamba sisi tuko kwa ajili ya kuitumikia Simba. Tunatumikia Simba mpaka pale muda wetu tunapofika. Sasa wale wanaotaka matokeo mazuri ni sehemu ya Simba, wale wanaotaka matokeo ambayo wanajua matokeo ya mpira ni sehemu ya Simba. Kwa ujumla wake wote ni wapenzi wa Simba na ni wanachama wa Simba na wana haki yao. Wale wanaosema vibaya, wanaosema vizuri, lakini wote ni Simba Sports Club. Mwisho wa yote wote ni Simba.
Sawa, tuambie kuhusiana na wachezaji ambao wamekosa mchezo lakini pia walikuwa na majeruhi, wanaendeleaje mpaka kufikia hivi sasa?
Wanaendelea vizuri, wanaendelea vizuri kwa maana kwamba Shabalala hakuweza mchezo wa jana kwa sababu na madaktari walishauri kwa jeraha alikuwa nalo apumzike kidogo ili tuone, lakini naye anaendelea vizuri. Kwa hiyo naamini kabisa katika hizi siku 3-4 ambazo tutaendelea nazo, tutaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba tunacheza mechi na inayofuata vizuri, kwa sababu mechi zote hizi ni ngumu.
Umeweka rekodi kaskazini mwa Tanzania, lakini pia umeondoka na pointi tatu muhimu. Inayofuata hivi sasa ni mashariki ya Tanzania, unakwenda kucheza dhidi ya Coastal Union. Mipango kama coach wa klabu ya Simba ipoje?
Mimi labda niseme kitu kimoja tu kiufundi ni kwamba mechi ya jana ya Polisi imeshakwisha. Kinachofuata sasa hivi ni mechi dhidi ya Coast Tanga. Kwa hiyo maandalizi ya kwenda kucheza na Tanga yameanza toka mechi ya jana na ataendelea. Tunawaheshimu Coastal Union, tunajua ni moja ya timu nzuri na naamini itakuwa ni mechi yenye ushindani. Kwa hiyo yote kwa yote tunajipanga kucheza nao.
Kocha, back to back mechi mnaenda ugenini ugenini. Hii ni taswira gani kwako? Haikupi ugumu wowote?
Hiyo ni ratiba kama ilivyo. Kwa hiyo sasa inanipa ugumu wakati lazima kwenye ratiba lazima tucheze nao. Kwa hiyo ni sehemu ya ratiba, tunajipanga kukabiliana na ratiba yenyewe.
Mcheza kwao hutunzwa, unakwenda kucheza uwanja ambao unaofahamu vizuri na ndio sehemu ambapo unatokea. Mchezo unauonaje dhidi ya Coastal Union? Utaweza kuwa na ugumu wowote?
Of course, mchezo ambao utakuwa na ugumu kwa sababu ile ni ligi na ni mashindano. Wao wanajiandaa kushindana na sisi na sisi tunajiandaa kushindana na wao. Ni mchezo unaotafuta alama. Kwa hiyo mchezo wote ambao unatafuta alama una ugumu wake na ushindani wake. Kubwa ni kwamba tunafahamu hivi na tunaelewa, tunaenda kujiandaa vizuri kushindana nao.
Kuna wale ambao wanajaribu kunasibisha kwamba umehudumu pale kwa muda mrefu sana, pengine kuhudumu kwako muda mrefu kunaweza kuleta urahisi katika mchezo huu.
Sasa ya mambo ya utabiri, na bahati mbaya mimi sina taaluma ya utabiri.
Kocha, pengine kitu gani huwa unazungumza na wachezaji kabla mechi, ukiangalia matukio ambayo yalitokea nyuma, lakini pia kuwajenga kisaikolojia vizuri, kuwa vizuri kwenye pitch mbali na mazoezi?
Hiyo ni moja ya sehemu ya kazi yangu. Mwalimu ana shughuli nyingi sana, si kufundisha tu. Mwalimu ni mzazi, mwalimu ni baba, mwalimu ni mlezi. Kwa hiyo inafika swala la kuzungumzia swala la baba, unazungumza kama baba. Swala likifika unazungumza kama mlezi, unazungumza kama mlezi. Na swala likifika unazungumza kama mwalimu, unazungumza kama mwalimu. Kwa hiyo vyote viko kwenye majukumu yangu.
Shukrani sana.
Mbarikiwe sana.